Mwanahasbilioni ABDUKIBA amemwashia moto BABALEVO. Nadhani kwa wale ambao walipata nafasi ya kuweza kuona yaliyojiri mitandaoni, basi miongoni mwa stori ambazo watakuwa walifanikiwa kukutana nazo ni stori hii ya ABDUKIBA kumwashia moto BABALEVO. Na ABDUKIBA alifanya hivyo baada ya stori ambayo ilijitokeza ya BABALEVO kuweza kumsema vibaya kidogo, na alimsema vibaya ALIKIBA. Of course alielezea namna ambavyo ALIKIBA alikuwa amemind juu ya kile ambacho kilikuwa kimejitokeza cha ALIKIBA kukosekana kabisa kwenye listi ya moja kati ya mameneja wa Diamond Platnumz. Sasa baada ya sekeseke la ALIKIBA kuwashambulia BABALEVO, naye pia akajitokeza kuweza kumshambulia ALIKIBA. Sasa leo zamu imehamia kwa mdogo wake na ALIKIBA ambaye naye pia ameibuka na kuweza kumshambulia pia BABALEVO. By the way, naomba nikakusomee kile ambacho ABDUKIBA amekiandika, lakini kabla sijafanya hivyo nikukumbushe kusubscribe.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
BABALEVO aliandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: Ari kadanganya umma. Ukweli ni kwamba kwa sasa ALIKIBA hana nguvu ya kumbusti hata mdogo wake, ambaye hapa mdogo wake ni ABDUKIBA. Huo ujumbe ukawa umeachiwa kwenye akaunti ya Instagram ya BABALEVO, na baada ya BABALEVO kuweza kuachia ujumbe huu, kilichojitokeza ilikuwa ni balaa. ABDUKIBA naye akaja na ujumbe wake wa kuweza kumjibu pia BABALEVO. Kwa wale ambao hawakupata nafasi ya kuweza kusoma kile ambacho ABDUKIBA alikuwa amekizungumza, ABDUKIBA alikuja akaandika hivi: mimi niko UK ninatafuta kwa jasho langu, wewe upo Uturuki unamsifia bosi ili uweze kula. Hauoni kuna utofauti mkubwa kati yako wewe pamoja na mimi? Akili timamu unazo na kipaji pia unacho, lakini kuabudu watu kuna kufanya uwe mkosa akili. Leo hii unatambulika kama chawa na sio msanii. Just don't speak on my name. Kiazi wewe. No. BABALEVO alikuja hapa. Of course hii posti pia aliweza kuiposti mrembo wangu Diva the Boss. Baada ya Diva kuiposti, BABALEVO alikuja hapa akawa naye pia amezungumza, akasema hivi, ni kwa nini hawapendi hawa watu? Ni kwa nini hawapendi hawa watu? Hivyo ndivyo ambavyo mambo yamejitokeza, na mimi kwa sababu kazi yangu ni kumjuza mwana has_billion vinavyoendelea, nimelazimika pia kujuza hili ambalo nimelipokea. Kazi yangu ni moja, kuendelea kukupa na kukuweka karibu na update ambazo nakuwa nimezipokea. Baada ya hii, naomba pia nikuache na hii hapa. Mwana has_billion, leo nimepata nafasi ya kufika Tanga, na kwa Tanga miongoni mwa warembo ambao nimekutana nao ni moja kati ya mavideo vixen ambao walifanya kazi na Konde. Na lazimika kupiga naye story nyingi sana kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea, especially kuhusiana na album, maisha yake halisi na mahusiano yake yeye na Konde. Kuna watu walisema anataka kuichukua nafasi ya Kajala. Atatuambia Mlela Queen, mambo vipi?
Poa mzima.
Uko fresh?
Niko poa kabisa.
By the way, tulisha kupiga interview na wewe lakini it's been a long time.
Yeah.
Za tokea kipindi kile baada ya ile interview.
Tatokea kipindi kile fresh kabisa.
Mambo yanaenda. Shine tofauti na interview ya kwanza ulikuwa umeshine, lakini sasa hivi una shine sana.
Mpunga unaongea.
Watu wanasababisha.
Yeah.
By that time wakati unapiga interview ulikuwa umefanya video na Konde, which I remember kwamba kuna video ilifanyika, sikumbuki vizuri, ilikuwa ni video gani?
Mandakiwe.
Magdakiwe fulani, biti fulani ya Saudi.
Yeah, ilikuwa ni limit. Yeah.
Hebu niambie kwanza, Konde lilipa? Maana kuna watu wanasema Konde sometimes halipi.
Wewe tajiri yule. Lazima alipe.
Mpunga upo.
Wewe ukiniangalia unaanza kufanya kazi bure.
Mpunga upo, alilipa hela ya kutosha, analipa vizuri kifupi.
Kweli.
Yeah.
Okay, for the meantime tokeo umeachana naye, ile ngoma ilikupelekaje? Ilikusogeza sehemu gani?
Toka nimeachana naye kiaje kikazi au?
Baada ya kumalizana ile project ya kwanza.
Kikweli imenisaidia, imenisukuma ki namna moja au nyingine, imenipeleka sehemu fulani. Yeah.
Ulikuwa umeniuliza amekuacha kiaje, kuna kiaje kingine?
Wewe ndio umenitatanisha swali lako ulivyoniuliza. Toka tumeachana aje, tumeachana vipi ya? Kwa hiyo tulivyo alinilipa vizuri na analipa vizuri, sijajua sasa kwa wengine ni mtu poa sana, yeah.
Yeah, okay. Kwenye ile swali la utata kiaje kiaje vipi, sio kwamba kuna ile ambayo umefikiria nyingine ambayo ni ipo ila unajiuliza tu umeijuaje?
Hapana.
Kabisa. Okay, sawa. Baada ya Konde kumalizana naye, baada ya kumaliza ile project ya kwanza, kulikuwa na project nyingine ambayo mliendelea nao maybe na Konde ama msanii mwingine?
Wasanii wengine. Nimefanya kazi na wasanii wengine toka nimefanya kazi na Konde. Sijapata nafasi ya kufanya naye tena kazi. Ila na wish siku moja, cause ni msanii ambaye ni kwa East Africa ni msanii wangu pendwa, yani ni my favorite artist.
Eh, bwana.
Yeah.
Sio kwa Tanzania tu, kwa Afrika Mashariki.
Yeah, ikiwezekana worldwide.
Oh. Marazibilo ni kumekucha ananiambia ikiwezekana worldwide ni msanii ambaye anafanya vizuri. Oh, okay. Sawa. Tukiachana na haya mengine yanayoendelea mitandaoni, kwa nini yeye ni your favorite artist worldwide na sio East Africa tu?
Anafanya kazi nzuri. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Anafanya kazi nzuri, afu zinaonekana pia. Ana nyimbo nzuri. Kweli?
Kweli. Okay, sawa. Umesikiliza albamu yake? Ameachia pia album juzi usiku.
Sana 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 sana, nimeisikiliza sana, ni kwa sababu ni my favorite, so ilinibidi tu nisikilize sana. Na kuna nyimbo pia nazielewa, nazipenda, My Way. Naipenda sana.
My Way.
Yeah.
Eh, bwana. Umetwanga zote ama tumesikiliza My Way zaidi?
Nimetwanga zote. Kuna Deka mule, kuna My Best Friend, kuna Ameloa, kuna Nitaubeba.
Kweli? Yeah.
Nyingi nyingi nyingi.
Zote umesikiliza.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.